Hiyo nafasi nimepewa, nitaongelea haya maneno matatu. Ya kwanza ni Amerika. Yes. Tu Amerika, sisi wa Kenya usituelewe jinsi unavyoelewa, usielewe wa Kenya jinsi ulivyoelewa wa Somalia. Wa Amerika usielewe wa Kenya jinsi ulivyoelewa Libya. Amerika usielewe wa Kenya jinsi ulivyoelewa DRC Congo. Control noise. Okay. Ninasema hivi, Amerika usielewe wa Kenya jinsi umeelewa hizo inji nimetaja. Kwanza kabisa Amerika ulitaka kudestroy DRC, ukaua Patrick Lumumba na ukaidestroy kabisa. Uliamua kudestroy Iraq ambayo ilikuwa ina run kivyake vizuri, na ukaua Saddam na ukaidestroy kabisa. Amerika, inji inaitwa Libya ilikuwa ina run vizuri, kila inji ilikuwa inatamani kuwa kama Libya, ukataka kuidestroy, ukaua Gaddafi, na sasa hii Libya imeporomoka. So America, hii Kenya yenye unataka kudestroy, elewa iko na watu wenye walipata free primary education, na hiyo ni basic and quality one. So these Kenyans understands you. Hawa Kenya wanakuelewa kabisa. Hii ujanja unayokuja nayo kuleta chaos Kenya, umeita wapinzani, wameenda pale kuwapanga. Umeita wapinzani kuja kuwapanga pale, ulete chaos. Kenya ishie kuwa kama DRC. Kenya ishie kuwa kama DRC, ndio uwe na uwezo wa kumanipulate, kuiba rasilimali zake. Wakenya wamekuona. Hii mchezo wako wa kutuambia kutaka kutupanga vile tunafaa kukaa Kenya, Amerika hiyo tumekataa. Kwanza kabisa, America should be the last country to advise anyone on matters human rights and human freedom. Number one, kabla Amerika hujakuja kutuambia mambo ya human rights, tunataka utuambie inakuwaje unapeana silaha zinaua watu pale Ukraine? Kwani
Proceed, member, proceed.
Kabla Marekani hujakuja kutuambia venye unajali sana wanadamu, wenye unajali sana wanadamu wasiuliwe, kwanza anza na kutuambia kwa nini unapeana silaha Ukraine, hawa wanakufa si wanadamu? Unakuja kutuambia venye unajali sana jinsi walikufa Kenya. Tunataka utuambie hawa wenye unaunga mkono wakienda kuomba msaada pale Palestine wanamiminiwa risasi, hao si binadamu? Kama hujatuambia ni kwa nini unaruhusu Wapalestini wanauliwa wakiomba chakula, hujatuambia kwa nini unapeana silaha Ukraine, wanadamu wanauliwa, uwe wa mwisho kutuambia mambo ya human rights. Ya pili ni mambo ya Sifuna.